Imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Na tunaanza katika kaunti ya Kisii ambapo watu watano wamefariki dunia baada ya jengo kuporomoka katika eneo la Riamasagara, eneo bunge la Bonchari, kaunti ya Kisii, ambapo nyumba ya ghorofa tatu iliporomoka leo asubuhi. Katika mkasa huo watu watano waliponea chupuchupu, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Kombo Alfayo.
Wakati niliingia ndani niliona hii nini inashikana, nyumba ilianguka inashikana kabisa chini kwa wall, na hakuna mahali utaweza pitisha hata mkono alafu uangalie uone mtu.
Ni mmoja aliyenusurika kifo kutoka jengo hili lililoporomoka asubuhi katika eneo la Riamasagara katika kaunti ya Kisii, huku wengine watano wakifariki dunia. Manusura huyu akitueleza kilichojiri.
Na watu wako ndani ni watu tano.
Ukiangalia system imetumika kujenga hii nyumba, there is a fry pans wanajenga, hakuna kufill, so hiyo weight ya hiyo nyumba hakuna mahali inalalia. Tumekuwa hapa for 6 hours.
Baadhi ya wananchi pamoja na viongozi wameelezea ghadhabu zao kwa ujenzi wa jengo hilo pasi na maafisa kuzingatia vigezo hitajika na kuhatarisha maisha ya wengi.
Serikali imeangazia sana kufunza watu ma artisans. Artisans ndio wanajenga, we call them cheap labor in Kenya. So badala mtu ana hire qualified engineers wakuja kumfanyia, anatafuta watu wa artisans wenye serikali ina emphasize ndio wana supervise the whole building like this. So sheria ipitishwe, kama mtu ako artisan asikuwe level ya kusimamia mambo ya engineering.
Tungetaka kuenda ndani kufahamu ni kwa nini jengo hili limeanguka. Manake jengo hata alikuwa limeweka walls, sasa linaanza kuporomoka. Na mwenye amelalia kazi yake ajue kwamba kuanzia leo kwenda mbele chuma chake kimotoni.
Katika mkasa huu watu watano walijeruhiwa vibaya na wanaendelea kupata matibabu huku shughuli za kuokoa wengine zikiendelea.
Tena hata contractor mwenye alikuwa amechukua hii kazi inatakikana anyang'anywe leseni yake, because hii sio kazi unakuja kusimamia, unaweka watu eti wanajenga alafu unakuja kuumiza vijana wa watu hapa. Kwa hivyo mimi nasema uchunguzi ifanywe na watu wachukuliwe hatua mara moja vile inawezekana.
Engineer wetu, kuna timu zinapita hapa ndani, badala tu ya kuhakikisha mjengo uko sawa, wanachukua kitu kidogo alafu wanatoka wanaenda. Wale watu wa NCA wakikuja wakipaka rangi kwamba hii nyumba ni mbaya, au wengine wanakuja wanawaachilia, mjengo inaendelea. Kesho yake ikikuja umepata hiyo nyumba imepakwa plasta, na hii ndizo nyumba huwa zinaanguka.
Uongozi wa kaunti ya Kisii ukiongozwa na naibu gavana Elijah Obebo wameapa kuhakikisha kuwa uchunguzi wa kina utafanyika na wahusika kukamatwa huku walioathirika kupata fidia.
Wale wote wanaojenga nyumba, usidhubutu kuweka pesa zako kwenye mjengo ambao wewe mwenyewe unajua haufuati masheria na masharti, kwa sababu you are investing and wasting your money for a project that itakuja kuporomoka. Ni pesa amepoteza huyu.
Ikiwa ni jengo la pili kuanguka chini ya wiki moja, hasa katika eneo bunge hili la Bonchari, wakazi wameiomba idara husika katika kaunti ya Kisii pamoja na serikali kuu kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba hakuna jengo lingine ambalo litaanguka tena. Kombo Alfayo nikiripotia TV47 Bonchari.